Baba Paroko, Wakristo wote, wageni ambao wakaribisha katika matangazo ya parokia, wale ambao kama hukuweza kupata mwenyekiti wa kituo chako uweze kuirudisha wiki ijayo Jumapili tarehe 26. Kikundi cha kina mama, kikundi cha misa ere kuneko bwatia. Bobaracho emisa ntang'ani saa 12, Kegati saa 1:30, Nyamemiso saa 3, aba wili kama ifuatao. St. Kizito ni kituo cha kwanza, pili ni St. Denis Bobaracho, St. Teresa's Nyamemiso, Tiberius Nyanko, St. Margaret Gucha, St. Thomas of Aquinas Nyosia, Holy Spirit Nyanguru, St. Lawrence Kionga na St. Erecta Timani. Parokia inaongozwa na pia kama ifuatao. Bwana Frederick Mabeya kama mwenyekiti.
Amina. Bwana apewe sifa sana. Yeah. Nafikiri sasa tumefunzwa neno la Mungu na tumesikia sisi wote vile tuko hapa. Ninaamini ya kwamba leo hii ni siku ya kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kanisa la Bwana. Kupanda milima ni chacho. Kupanda mlima sio kitu ambayo unatokezea tu ati umefika juu ya mlima. Ni kitu ambayo unapitia. Leo hii tukiwa hapa, ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu amepanda mlima, na katika ile chacho ya kupanda mlima analeta katika kwa kazi ya Bwana ili apate kubarikiwa. Na ningependa pia kuyasema yafuatayo. Tunapokuwa katika nyumba ya Bwana kubarikiwa, sidhani kwamba kuna wale wengine wamekuja kulaaniwa. Sisi sote tumekuja hapa tubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Hapakuangi na michezo. Lazima tuheshimu neno la Mungu na tufanye ile kazi ambayo imetuleta, Ndio Mungu atatufungulia baraka zake, tubarikiwe hapa hata kwa manyumba zetu. Ninajua kuna viongozi tofauti tofauti ambaye Mungu ametubariki nao wako hapa. Watakapoenda kusimama kuongea, na waomba kwa njia ya unyenyekevu. Hapa ni kwa kanisa, sio mahali pa kupiga makofi ati fulani ameongea vizuri. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya maneno yake, tumshukuru Mungu kwa sababu ya matoleo yake. Sisi kama wanasiasa, uwanja ni mkubwa pale nje. Tutakapotaka kuyanena yale ambayo ni kwa wapiga kura wetu, pale nje uwanja ni mkubwa, na waomba kwa unyenyekevu tumalize hii shughuli, tukienda pale tuendelee na shughuli zile zingine za kawaida. Nafikiri kila mmoja wetu amenipata vyema. Kwa hivyo mtanikubalia tu nianze kuwatambua wafuatao. Mniruhusu nianze kuwataja wale watakaye anza kutufungulia. Haya, mwenyekiti amepunguza na shilingi 1,000, 1,000 ingine, 200, 200, 500, 1,000. Naomba Nyamemiso tafadhali muje haraka. Nyamemiso mahali mulipo, njooni mbele haraka.
Saint Teresa Nyamemiso wametoa shilingi 124,770, 124,770. Tosindikize chibesa chaito.
Basi tubarikiwe unaposikiliza. Timani, mjiandae pia. Timani, Timani, after Timani Nyanguru, Nyanguru mahali mulipo. After Timani Nyanguru mahali mulipo. Basi Timani, Timani.
Nire Mbiamore. Mbiamore naende. Wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Mbiamono sana. Father na viongozi wa kanisa wa Kristo ambao mmefika hapa. God is good all the time. Mbiamono sana. Bas mimi Father nimeshukuru kwa mwaliko ambayo umenialika na Wakristo wote. Mimi nilikuwa Nairobi, nilikuwa nimeenda huko baada ya ziara ya rais, nilirudi Nairobi, lakini kwa sababu ya heshima ya kanisa na Father nikasema wacha nije katika hafla hii, kwa sababu one of the One of the reasons why you are a leader is to support and help your people. Kwa hivyo leo hii mimi kama mjumbe nitapanga panga maneno ya kanisa. Lakini kabla hiyo niko na marafiki zangu ambao pia nataka niwape nafasi waweze waje wakasema maneno moja ama mbili, lakini ukija tafadhali ujue tuko kwa kanisa, na pia useme yale unataka kusema, no problem, lakini muhimu tutakete chibesa. Kwa hivyo ningeomba kanisa tafadhali, yule mtu ako na kikapu aweke hapa karibu. Ukipewa nafasi unasema yako, tangaza maneno yako, kiti unatafuta, no problem, weka pesa hapa. Na pia niko na wale ambao nimekuja na wao ambao wamenisindikiza, tuko na wao, nitawapatia nafasi Mheshimiwa Charles na Mama Skita na wengine, Mheshimiwa Maria Chana. Na pia nimesikia mama wetu St. Jude ako hapa, sijamuona lakini nasikia ako area. Basi kwa hivyo sasa nitampatia nafasi ndugu yangu, my brother Dr. Biruna. Please come.